Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewataka wafanyabiashara nchini kutumia Nsimbo Milia ya hapa Tanzania badala ya kutumia alama hiyo kutoka nje ya nchi ili kutambulisha bidhaa zao kuwa zinatoka Tanzania. Mama Samia amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kununua na kupenda bidhaa za Tanzania pamoja na maadhimisho ya miaka 5 ya ofisi ya alama ya utambuzi wa bidhaa Tanzania. Mwandishi wetu Elisha Elia na taarifa kamili.
Siku ya kwanza baada ya maonesho ya biashara ya kimataifa ya 40 kufunguliwa rasmi, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anapata wasaa wa kufika na kutembelea mabanda mbalimbali ambapo pamoja na mambo mengine amezungumza na wafanyabiashara ili kufahamu changamoto mbalimbali zinazowakabili. Mara baada ya kutembelea mabanda mbalimbali, Makamu wa Rais akawa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kampeni ya kununua na kupenda bidhaa za Tanzania pamoja na maadhimisho ya miaka 5 ya ofisi ya alama ya utambuzi wa bidhaa Tanzania, ambapo amesisitiza wafanya biashara kuacha kutumia alama za utambuzi wa bidhaa kutoka nje ya nchi.
Biashara, TanTrade, shirika la viwango TBS na zingine za kushirikiana karibu na GS1 ili kufanya kazi kwa weledi na uwazi zaidi ili kampeni hii ya nunua bidhaa za Tanzania na weka barcode ya Tanzania iweze kufanikiwa na ifanye kazi kwa vizuri zaidi ndani ya nchi yetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage alisisitiza kuwa serikali inaendelea kuhimiza wafanya biashara kuungana na kuanzisha viwanda vidogo na vya kati ili kuongeza thamani bidhaa mbalimbali badala ya kuzipeleka sokoni zikiwa ghafi.
Tunalenga mazao, tunalenga viwanda ambavyo vinaajiri watu wengi kutoka pamba mpaka mavazi. Mkakati mmoja nimeshauzindua, niliuzindua tarehe 2 mwezi Mei. Lakini kuna mafuta yatokanayo na mbegu, karanga, alizeti na jamii zake. Mpaka sasa mafuta yatokanayo na mbegu yanaajiri watu milioni 1.5, lakini yanazalisha 30% tu ya mafuta tutumiayo hapa. Mimi nasema atakayeniseme na aniseme, nitaweka roho mbaya, nitatengeneza fitina, nataka mafuta yote yatengenezwe hapa.
Nao baadhi ya washiriki wa maonesho hayo wamesema wananchi wengi wanaofika kwenye mabanda yao wamekuwa wakipatiwa elimu ya masuala mbalimbali ikiwamo kukumbushwa umuhimu wa kuchukua risiti kila baada ya kununua bidhaa.
Watanzania tuwapatie elimu inayofaa zaidi kuhusu umiliki wa nyumba, kwa maana kwamba tunashirikiana sasa hivi na wizara especially kwenye swala la bei kuhakikisha kwamba hizi nyumba za gharama za chini zinaondolewa kodi ya ongezeko la thamani ili Watanzania waweze kuzimiliki kwa gharama nafuu. Lakini vile vile tumeshirikiana na sekta ya benki nchini kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kuwezeshwa kwa mikopo katika kiwango cha chini cha riba ili waweze kumiliki nyumba kirahisi zaidi.
Tumeanzisha utaratibu wa kufanya mafunzo kwa ushirikiano na viwanda. Au mpango huu tunauita uwanagenzi pacha au kwa Kiingereza dual apprenticeship system. Kutokana na utaratibu huo itatusaidia kuwaweza kutoa mafundi ambao ni bora zaidi, kwa sababu wenye viwanda nao watakuwa wakishiriki kuweza katika mafunzo, kwa maana kwamba kipindi fulani mwanafunzi anakuwa chuoni, kipindi kingine anakuwa kiwandani.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.